Na mpenzi mtazamaji, kile ifikapo tarehe 12 mwezi wa 8 kila mwaka huwa ni siku ya vijana duniani. Taita Taveta County haikubaki nyuma, iliungana na vijana wenzao duniani kote kuadhimisha siku hii muhimu sana na siku adimu na siku ya kipekee kwa vijana wote duniani. Taveta, vijana wa Mata Ward waliwakilisha vijana wenzao wa Taveta nzima kufanya usafi na kuliweka jiji la Taveta kuwa katika hali nzuri na ya muonekano mzuri kabisa. Na baada ya kufanya usafi, vijana walikutana pamoja wakabadilishana mawazo na jinsi ya kujiendeleza wao kama vijana. Vile vile Wundanyi ilifanyika pale maeneo ya Kishushe. Vijana wa Kishushe waliwakilisha vijana wenzao wa Wundanyi nzima kwa swala zima la kilimo na ufugaji. Waliwafundisha vijana wenzao jinsi ya kilimo bora na ufugaji uliokuwa mzuri kabisa. Na kama tunavyojua tena, kilimo ndo uti wa mgongo na ufugaji ni biashara ambayo inakuwa sana kwa kasi. Voi Sub County, vijana wa Marungu waliwakilisha vijana wenzao wa Voi nzima kuhakikisha kwamba wanapata elimu kutoka kwa wadau mbalimbali kama vile Youth Empowerment na Kwetu SACCOS walikuwepo pale wakafundisha vijana jinsi ya kujitegemea na jinsi ya kujisimamia katika shughuli zao. Kama wenyewe mnavyoona kwenye hizo picha, mafunzo yanaendelea kutolewa na watu mbalimbali waliokuja kuwaona vijana. Vile vile Mwatate Sub County haikubaki nyuma. Vijana wa Mkengerenyi B waliwakilisha vijana wenzao wa Mwatate katika swala zima la kilimo hasa cha umwagiliaji. Kama mnavyoona walikuwa pale Chawia Farm, walijifunza mengi sana. Nisiwachoshe sana, hebu pateni mawili matatu kutoka pale Chawia Farm.
Sasa hii ndio shamba yetu.
Ningependa kuwashukuru vijana kwa kuweza kufika.
Chawia Farm.
Wasiweze kupoteza maisha yao ya baadaye, manake sisi ndio viongozi wajao.
La kuu ni kusema shukrani sana kwa sababu siku ya leo ilikuwa ni siku ya vijana ulimwenguni.
Yote hayo tumeyasoma hapa ndani yasiweze tu kupotea hivi hivi, tuweze kuyatekeleza.
Hayo yote yamefanyika chini ya uongozi makini kabisa wa Granton Graham Samboja ambaye ni gavana wetu, wakishirikiana kwa karibu kabisa na Chief of Staff Madam Rachel Dawai, wengine wengi tunapenda kumuita bibi, yakisimamiwa kwa karibu kabisa na umakini kabisa na Mheshimiwa Laban Mwashigadi ambaye ni waziri wa vijana, jinsia na michezo. Vile vile matangazo haya yameletwa kwenu na TV Mtaani Mwatate na wote waliohusika katika kuadhimisha siku hii ya leo. Sina la ziada, asanteni sana.